Kwa tumeamua kuanzisha mikoa mipya ya ardhi kutoka kwenye mikoa yetu 26 ambayo ndio mikoa ya kiutawala kwenye nchi yetu. Kwa Dar es Salaam, wilaya zote za kiutawala zitakuwa na mikoa maalum ya ardhi ili kumfanya mwananchi anayefanya miamala yake ya ardhi asilazimike kutoka kwenye wilaya yake kama yule wa Kigamboni apande pantoni aje kufuatilia kwa kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam, amkute hayupo, arudi tena Kigamboni, na kazi hiyo inaendelea kutengeneza migogoro ama kutengeneza kuwachosha wananchi kwenye kazi ambayo ingeweza kufanyika kwa haraka. Kwa tunaanzisha mkoa maalum wa ardhi wa Kinondoni, tunaanzisha mkoa maalum wa ardhi wa Ilala, tunaanzisha mkoa maalum wa ardhi wa Ubungo, tunaanzisha mkoa maalum wa ardhi wa Temeke, tunaanzisha mkoa maalum wa ardhi wa Kigamboni. La kwanza. Kila pili, nyinyi wote ni mashahidi wa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha uwekezaji. Na nadhani wote nyinyi ni mashahidi, maeneo yote kwenye kikao chochote cha uwekezaji kinachokaa kumekuwa na malalamiko ya jinsi wawekezaji wanavyopata kazi katika masuala ya umiliki wa ardhi, aidha kwa shida ya kupatikana ama hata miamala yao. Na umeona jinsi gani kituo cha uwekezaji cha TIC kimekuwa kikipambana kutengeneza mazingira ya kuwa na uwezekano wa kumsaidia mwekezaji akija kwenye nchi yetu, kutokana na hamasa kubwa anayoifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kazi zake na ziara zake anazozifanya kwenye maeneo mbalimbali ya dunia. Lakini la kwanza. La pili, wako Watanzania wengi ambao ni wafanyabiashara wana miamala ya mikopo kwenye benki zetu nchini ambazo karibia zote zina makao makuu hapa Dar es Salaam. Ukiondosha wale wananchi wa mikoani ambao wana miamala ya mikopo midogo ambayo kwa sera za benki hizo inafanyika kwenye mikoa yao, lakini wafanyabiashara wote wakati na wakubwa ambao wana mikopo iliyozidi kiwango cha maamuzi ya mikopo kwenye mikoa, mambo yao yote huwa yanakuja Dar es Salaam kwenye makao makuu ya benki. Lakini unakuta mwananchi ameenda benki, ameidhinishiwa mkopo wa shilingi milioni 500, bilioni 1, bilioni 10, bilioni 20. Sasa kashaidhinishiwa mkopo, ule mchakato wa kupambana na hati yake ambayo anaiweka kama dhamana mpaka iidhinishwe, anahangaika wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mpaka mwezi. Na wafanya biashara hawa ndio wanalipa kodi, wafanya biashara hawa ndio wanajenga uchumi. Sasa mtu ana biashara yake ya sikukuu ya Christmas, anaenda kukopa pesa benki alete mapambo ya Christmas, anapata mkopo, kuja kushughulikia dhamana, anakuja kupata approval ya mortgage tarehe 22 kama leo ya mwezi wa 12. Hiyo biashara ataifanya lini? Kwa Dar es Salaam tumeanzisha dirisha maalum na mkoa maalum wa ardhi wa masuala ya uwekezaji na biashara pale kwenye jengo la ofisi ya ardhi ya Dar es Salaam, ambapo wawekezaji na watu wanaofanya miamala ya kibenki watapata huduma zao. Na nimemwelekeza katibu mkuu tuhakikishe pale tuna wataalamu wenye weledi na wenye nia ya kuona kasi ya uwekezaji kwenye taifa letu na umuhimu wa sekta ya biashara kwenye kukuza uchumi wetu, ili miamala ile ifanyike kwa haraka na iweze kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Lakini pale Dodoma tumeunda mkoa maalum wa Dodoma Jiji ambao utashughulika na masuala ya ardhi ya wilaya ya Dodoma na wilaya ya Chamwino, lakini wilaya nyingine zitabaki kwenye mkoa wa ardhi wa Dodoma. Mkoa wa Pwani tumeugawa kwenye mikoa miwili. Kutakuwa na mkoa wa Pwani Kaskazini kwa maana ya wilaya ya Bagamoyo na Kibaha, lakini kutakuwa na mkoa wa Pwani Kusini kwa wilaya zilizobaki za mkoa wa Pwani. Mkoa wa Arusha tumeunda mkoa wa Arusha Kati, utakuwa na wilaya ya Arusha na wilaya ya Arumeru kwa ajili ya miamala ya ardhi inayofanyika kwenye maeneo hayo.
Lakini tutaunda mkoa wa Arusha kwa maeneo yaliyobaki. Mkoa wa Mwanza tumeunda mkoa wa ardhi wa Mwanza Kati kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mwanza, kwa maana wilaya Nyamagana na pale Ilemela, na kutakuwa na mkoa wa Mwanza kwa maeneo yaliyobaki. Nia hasa ni kusogeza huduma karibu zaidi kwa wananchi, kusaidia yale maelekezo ndiyoyatoa yaweze kufanyika na maafisa wanaosimamia maeneo haya waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuweza kuwahudumia wananchi kwa haraka.